Kumpatia tu mtazamaji muktadha wa mjadala wetu wa leo. Hivi majuzi, wiki hii, tuliona kuwa mfanyibiashara raia wa Uholanzi Tob Cohen mwili wake uliweza kupatikana katika boma lake ukiwa umetupwa pale mtaani Kitisuru katika tangi ya maji. Madai anasema kuwa mkewe labda ndio ambao ameshinikiza swala hili zima la mauaji ya mmewe kutokana na hitilafu za ndoa. Bado kesi iko mahakamani. Na pia tumeona kesi hii ya mauaji ikizidi sana mitandaoni. Kuna kesi, kuna msichana ambaye aliweza kumdunga kisu mpenziwe visu 25 na akafungwa kifungo cha maisha. Suluhu iko wapi? Awali tuliweza kuangazia swala zima la mauaji, tukaona ni wivu, migogoro, kutoaminiana, lakini sasa hili suluhu talitoa wapi, Ustadhi?
Kusema la ukweli, suluhu haipatikani isipokuwa kwenye dini. Dini ndio chombo cha kuweza kusuluhisha matatizo kama haya. Kwanza tu tujue katika ndoa ni shule ya kujifunza tabia ambazo kwamba ni tabia nzuri peke yake. Kabla hujaoa kuna tabia nyingine zilikuwa zikikusumbua kwa ubarobaroni wako au usichana wako. Sasa ukiingia kwenye ndoa watakiwa ujirekebishe kwa kila kitu. Ikiwa ni wivu, lazima ukontrol ule wivu wako sasa, kwa sababu yule ni mkeo na yule ni mumeo. Ikiwa ni hasira, lazima uwe utaikontrol. Ikiwa pengine ni sababishi vingine vyovyote vile unasababisha. Lakini sasa hapa ndo utaona suluhisho ni hawa wasimamizi wa dini, viongozi wa dini, wawe watakuwa wakizifuatilia ndoa. Yule bwana harusi na bibi harusi akisha kuozeshwa msikitini, na yule bibi harusi na bwana harusi wakisha kuozeshwa kanisani, si jukumu kwamba limemalizika kwa viongozi wa dini, wazifuatilie zile ndoa za mitaani.
Naam.
Migogoro kama hii ndio itakuwa itamalizika.
Kwa hivyo anasema kuwa dini kidogo imelegea.
Dini imelegea.
Lakini Haya, kuna jamaa fulani ambao ni mtazamaji wa KTN leo wikendi amesema sheria kuhusu mauaji itiwe nguvu.
Haya.
Siku hizi unapata kuwa mtu anapatiwa kifungo cha maisha lakini haisaidii, akienda kule bado yanywa soda, yuala mikate, yuendelea na maisha yake. Mwingine anasema, alafu akazidi kuongezea akasema, na wengi tunaona kuwa wanaachiliwa kwa dhamana, haisaidii. Mtu akiua anyongwe. Wasemaje ustadhi?
Hiyo ni sawa kabisa. Kwa sababu anayeua hata kwenye vitabu Qurani, katika vitabu Biblia, hiyo ni moja kwa moja adabu ya mtu kuua, naye atukuliwe hukumu ya kifo naye.
Naam. Biblia.
Hii ndio suluhisho moja pia unajua binadamu ameumbwa na hofu.
Naam.
Vitu akijua zile adhabu ni kali, atawacha. Serikali hii sasa, nimekuambia suluhisho la kwanza watu wa dini. Sasa hapa ni serikali lazima waingilie.
Naam.
Watu wote wakisha kujua hukumu ni hatari kwamba kuna kifo na mimi nitauliwa, hatofanya. Akijua kwamba mimi pengine nitapata wakili mzuri, kisha baadaye nitapewa bond, yuko tayari, kwa sababu ajua mipango itaendelea, mwisho atapata bond, atawachiliwa. Na ikiwa pengine amezidiwa, ataingia, atapelekwa jela. Akipelekwa jela ataishi maisha vizuri, pengine hata zaidi ya huku, pengine alikuwa na pesa. Sasa hizi katika hii moja pia hizi adhabu lazima ziwekwe wazi kwamba mtu akiua naye auliwe, na si kosa papo kwa hapo.
Papo kwa hapo.
Kesi imesikizwa mpaka mwisho, na nitarudi tena pale pale aliposema Bikazo na hiyo point ya huyu ndugu yetu ambaye kwamba aliyefariki. Unajua, ukisha kuolewa ama ukioa unatakiwa uzungumze mazuri yako na mabaya yako tu, nani unayemzungumzia, lakini usifiche yale yaliyoko ndani.
Naam.
Ni kesi nyingi Bi Frida zinatoka, Bikazo zinatokeza, watu wameshikwa, wako hospitali, hususan ni kina mama, pengine akiangaliwa alikuwa akipigwa miaka ya nyuma na alikuwa akinyamaza tu, hasemi.
Na alikuwa hasemi, huvumilia.
Ndoa lazima kuwe na watu wa kufuatilia, na wewe unaolewa mwanamke na mwanamume, ikiwa kuna kitu cha kutia wasiwasi lazima utamke. Usingoje mambo yameharibika Sasa hatujui tutashika wapi.
Lakini wengine wanatamka kwenye miti.
Naye ni makosa sana vile yuwafanya.
Haya, ustadhi, wanasema visa vingi vya kuuana huwa vinatokea pale watu wanaachana, na haswa sisi Waafrika hatupendi sana kuachana, ama tukiachana tunaachana na visanga vingi. Mwanaume akiachwa na mwanamke aje amwambie leo basi vimekwisha, ile ego ya mwanaume inakuwa crash. Kwa hivyo unampata anaanza kufanya vitu ambavyo havieleweki. Sasa watu, ndoa ikishaingia dosari ama mahusiano, waachane vipi?
Hapa kitu cha muhimu, unajua maisha ni tayari tunayajua mwanzo wake na mwisho wake.
Naam.
Kile kilicho na mwanzo kina mwisho. Ukiwa wewe unaingia kwenye maisha ya ndoa, kuna vitu vile utajuazi hapa mimi tutazikana au tutaachana katikati. Hii ni safari, ndoa ni safari, na anaingia kwenye ndoa ajue kuna mambo mawili yatatokea. Kuna migogoro itatokea, kuna wivu utatokea, kuna kusukumana itatokea.
Naam.
Mwisho ni ima mutazikana au mutaachana. Sasa vitu kama vile ikiwa munaviongelea na mwavijua, hakuna matatizo. Tatizo lilioko ni kwamba mimi nimekupenda mpaka kilele, wewe umekuwa sasa hunitaki tena, ukaanza yale madharau yako kuanzia huku unaanza kunidharau, kisha baadaye mimi maisha yangu yote nimekupa wewe. Especially sana sana kwa wanawake. Mwanamke akipenda hupenda 100, wanaume akipenda huwa ni 50, 60, 40.
Kwa hivyo tupende 50.
Sasa akipenda 100, pale akiona mambo yanabadilika, mwanamke ndo ukaona hivi visa vingi vya wanawake, ukaona mwanamke hawezi kujicontrol, ukaona mwanamke ndio anaye react mapema.
Naam.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ile 100 yake yote ameitoa, ni mpe nani mwingine?
Lakini ustadhi wasema sasa tupende 100 ama tupende 50, nani mwingine nje.
Mguu mmoja ukaa chonjo.
Sasa kwa nini basi tuna mapenzi?
Mapenzi ndivyo yalivyo, lakini maisha
Haifai.
hapa hatujaelewana kitu kimoja. Kitu kimoja kilikuwa hapo, utaona kwenye ndoa zetu sisi Waislamu, wakati unafungishwa ndoa kuna kauli mbili unaambiwa, kuoana kwa wema na kuachana
Naam.
Kuachana kwa wema.
kwa wema. Uikubali ile. Ile ni sheria, lazima useme nimemwoa huyu kwa wema na nitamwacha kwa wema lau kutatokea matatizo.
Naam.
Sasa yale matatizo huwa lazima yatangulie kwamba ikiwa tutaachana, tutaachana namna gani?
Haya, mwelekezi ananijuza kuwa hatuna muda.